Tunakwenda kujifunza tena kipengele kingine kwenye somo letu la wanamapinduzi wa kimbingu. Tunaweka tena kwenye mabano Roho Mtakatifu katika uwanja wa vita. Wana mapinduzi ambayo ndio sisi wa kiroho. Kwa hiyo mabano utaandika Roho Mtakatifu katika uwanja wa mapambano au wa kivita. Wakati huo wafungua kitabu cha Mathayo mlango wa 4. Ninaenda moja kwa moja kwa sababu muda umesogea sana. Na maandiko kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza, nami naendelea kusoma. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda hatua, yani tuko kwenye eneo la katikati tuseme, au eneo linalozidi kuwa nyeti zaidi katika masomo yetu ya mwana mapinduzi wa kiroho. Tunaingia sasa eneo nyeti ambalo ndilo na ambalo linaleta majumuisho ya matokeo mbalimbali, eneo linaloamua hatima ya mwisho kabisa ya juu ya mwana mapinduzi, eneo ambalo ndilo linalompa heshima na utukufu, eneo ambalo asipoangalia, maandiko yanasema sehemu nyingine kwamba wengine watadharauliwa na kuaibika milele. Kwa hiyo kuna kazi hapo kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzuri wa mafundisho yetu, yani nashukuru Mungu sijui amenifundisha kinamna gani, kwa namna ya pekee sana, yanalenga nafasi ya mtu mmoja peke yake. Na hili jambo nimejaribu sana kulifundisha kwa muda mrefu na limeingia ndani mwangu hasa kwa ndani na kwa upana sana, kwamba vita ni ya mtu binafsi. Mbingu hii tunayoipambania haina mume na mke. Hebu angalia Yesu sasa, wakati alipobatizwa kwenye mto Yordan walikuwepo watu wengi, si ndio? Jamani, si ndivyo? Au nadhani ameenda kujificha kwenye ubatizo mwenyewe? Walikuwepo watu wengi, lakini aliyekuwa anafuatiliwa siku hiyo au katika anga la kiroho kwa wakati huo ni yeye pekee. Roho Mtakatifu akamchagua. Kama alikuwa anaelekea nyumbani hivi au wapi, Roho Mtakatifu akachukua nafasi ya uongozi, kata kushoto, kama ni kushoto, elekea upande wa jangwani. Haleluya! Leo ni siku ya madhihirisho, ya mathibitisho. Leo ni siku ya pekee, tunahitaji uthibitisho. Kwa hiyo geuza mwelekeo. Mambo ya wazazi, mambo ya baba na mama, Kaka wadogo zangu, biashara, sijui kitu gani, kama alikuwa na mipango mbalimbali, saa hiyo ikaishia pale pale. Mwelekeo sasa ikawa ni kuelekea jangwani, nyikani. Na haelekei kwa sababu anaenda mwenyewe kwa kujikinai. Leo unaenda mlimani, naenda kufunga na kuomba, naenda anakwenda kwa sababu ya taratibu za kiuongozi, taratibu za kiutendaji, taratibu za kiofisi au ofisi ya kimbingu. Ni wakati maalum ambayo Mungu anaratibu kila kitu kinachotendeka. Kwa hiyo akaongozwa na Roho nyikani ili apate kwenda kujaribiwa kabisa kwa makusudi. Kwa hiyo naomba ukusudie moyoni kuelewa hivi kwamba safari hii ya mbinguni ulioingia haiko mikononi mwako wewe. Sio jambo la kusema sasa nitafanya navyotaka, leo nitaomba, kesho nisipoomba si tatizo, kesho nitakula akiba ya maombi ya jana. Kuna vitu kama hivyo wakasema, yaani Mungu amenisaidia kwa sababu ya akiba ya yale maombi. Sasa hiyo iwe ni neema ya Mungu. Kama kuna akiba ya maombi imekaa mahali fulani ambayo siku kilemewa inachukuliwa na Mungu, sasa isiwe ni wewe ndio unapangilia. Iwe labda basi Mungu mwenyewe ndiye aamue kusema ile akiba ya mwaka juzi sasa ndio inafanya kazi leo. Kwa hapo sasa hakuna mtu atakayekuingilia. Lakini isiwe ni wewe ndio unayepangilia kwamba leo nalala, maana jana nimeomba sana. Juzi na juzi na juzi nilikuwa nasoma maandiko sana. Kwa kweli leo nina haki ya kulala bila hata kuangalia Biblia inasemaje. Sasa ukifanya hivyo, hiyo safari itakuwa ni ya kwako mwenyewe. Na haitakuwa safari ya mbinguni, itakuwa ni safari nyingine ngeni katika ulimwengu wa roho. Maana safari hii ya mbinguni inayo kiongozi, inayo taratibu. Vita vya kiroho vina taratibu, vina kiongozi, vina msimamizi. Ndio maana kuna kushinda na kuna kushindwa. Kuna anayethibitisha kwamba huyu ameshinda na huyu ameshindwa. Na Yesu akazungumza akasema kwenye Ufunuo ngapi? Ufunuo 3:21 akasema yeye atakayeshinda. Naona sasa. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaelewa kwamba pana kitu cha thamani pale. Kwa hiyo Yesu sasa baada ya kujaa Roho, kama tulivyojifunza Jumapili, eneo la kibinafsi la kujaa Roho, eneo la kibinafsi la kupokea Roho kwa ndani, eneo la kibinafsi la Roho kwa pamoja na wewe au pamoja nanyi, eneo la kibinafsi ambalo Roho atakuwa eneo linalozunguka jumuiya au kanisa. Lakini wakati huo huo kuna eneo la ndani kabisa ambalo linahusiana na majeraha, kugangwa. Roho wa Bwana anayetembea ndani kuganga majeraha ili huyu mtu, unajua tulianza taratibu kwa namna ambayo Roho Mtakatifu atuongoza kwamba kwa kweli vita vyote vina majeraha. Ndio maana tunataka kwanza ndani mwako kwanza kuwepo na kitu kinachoganga, na kama umezingatia, alafu leo tunaingia sasa Roho wa Bwana kuongoza eneo la kivita, ukiwa unajua kabisa ndani mwangu pamejaa Roho Mtakatifu. Na uzuri wa Roho Mtakatifu, mtu akijaa Roho Mtakatifu anathibitisha kabisa kwamba Roho amejaa ndani. Kwa hiyo haina haja ya kuhangaika sana. Wewe mtafuta atajaa tu. Kama hajajaa atakwambia bado. Utasikia tu kiu. Kwani ukinywa maji jamani, alafu kiu kijakata, utaacha kunywa maji tena? Kuna mtu atakwambia bado una kiu. Nani anakuambia kwamba bado una kiu? Hivi mtu akiwa na kiu ya maji, alafu ameyanywa maji, alafu hayajatosha, nani anampa taarifa kwamba maji hayajatosha au kiu bado kinaendelea? Eti ni nani? Kuna mtu anampa? Ndani mwake mwenyewe, si ndio? Sasa kujaa Roho Mtakatifu kwa kipimo kinachothibitishwa na maandiko kwamba umejaa. Ndani mwako kuna kipimo tu kinaonyesha kwamba umejaa. Kama bado unasema tu bado, bado, bado patupu kabisa. Kama ndo kabisa kwambia yani hata yani bado bado kabisa, yani hata ikitikiswa kwenye majaribu kidogo tu unaishiwa, unazimia na maji ya kunywa hayapo. Kwa hiyo ninaomba usiogope, endelea kushirikiana na Roho Mtakatifu. Endelea kumtafuta Roho Mtakatifu kibinafsi, ili sasa ajae ndani.
Ili sasa akikuongoza kwenye eneo la vita, basi uweze kuwa na uwezo wa kujizuia. Kumbuka maandiko yamesema mtapokea nguvu akija Roho. Umeona? Vita vya kiroho vinahitaji nguvu. Kwa hiyo kama wewe mtafute Roho Mtakatifu, saa inafika sasa. Unajua vita vina utaratibu zake. Maandiko yanasema okoa muda, mkikomboa wakati. Maana zamani za nini? Za uovu. Sasa kama wewe ukomboe muda, alafu Roho Mtakatifu akaona saa imefika ya kwenda kwenye uwanja wa vita, alafu wewe mwenyewe huna nguvu, nani atakayelaumiwa? Ni Roho Mtakatifu? Je, ni Mungu? Ni Yesu? Na kuna saa unajikuta adui amefika. Kwani Yesu wakati akiwa kwenye bustani ya Eden, najaribu kuongea taratibu kidogo. Akiwa kwenye bustani ya Eden, wanafunzi wamelala pale, si ndio? Yeye Yesu anakazana kuomba. Ukisoma maandiko vizuri, utaona kana kwamba alikuwa anawaona maadui kwa mbele, si ndio? Ndio maana akawaambia baadaye, oh, sasa mlale, mlale, ondokeni twende zetu, maana yule anayenisaliti amekaribia. Umeona eti? Anamuona kana kwamba anawaona pale karibu. Kwa hiyo alikuwa anafanya bidii kuomba, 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 huku anauona mwendelezo wa vita vinavyomwijia. Sasa vilivyokaribia akasema basi sasa kama mjaomba basi hakuna namna tena. Ondokeni twendeni sasa, maana yule anayekuja kuleta majaribu hapa sasa amefanya nini? Amekaribia. Hawajakaa sawa, wameshafika. Hawajakaa sawa, Petro akafanya kazi. Kazi ya kufanya nini? Kata sikio. Je, angeomba? Wakati Yesu anasema ombeni jamani, msije mkaingia majaribuni. Wenzetu wao ni wanavuta usingizi. Alafu angalia majaribu yalivyokuwa mazuri. Yaani Mungu anajua jinsi ya kutengeneza uwanja wa vita kae vizuri. Nadhani kibinadamu huenda Petro anasema, nani aliniambia nije na sime huku au panga? Maana kama nisingekuja na panga nisingekata sikio la mtu. Lakini uwanja wa vita ili uonekane jinsi ulivyo mpungufu au ulivyo mapepe, labda umepungukiwa sana, vile vitu vyote vya kimwili vinakuwepo pale pia, vile vyote vya kiroho pia vinakuwepo pale. Kwa hiyo ukiwa wa kiroho utatumia cha kiroho, ukiwa wa kimwili utatumia cha kimwili. Na cha ajabu, aliyewaagiza wanafunzi waende na panga ni nani? Kama nakumbuka. Eti nakumbuka maandiko yanasemaje? Nani aliyewaagiza wanafunzi waende na panga? Jamani, mmeniangusha hapo. Ni Yesu mwenyewe aliwauliza, mna panga? Wakasema tunazo mbili. Akasema zinatosha. Twendeni. Anajua kabisa hao watu watakapofika kule tunataka wathibitishwe ni wa rohoni au ni wa mwilini. Na ili wasiwe na kisingizio, lazima upanga uwepo pale. Nani anayejua kama upanga usingekuwepo Petro angetumia meno na hata sikio tema pale chini, kwa sababu ni mtu wa mwilini, hakuna namna. Kwa hiyo basi ni vyema, kwa sababu najua vita hivi vya kiroho vina utaratibu wake, vina uongozi wake, ni vizuri kabisa ukashirikiana na Roho Mtakatifu. Tafuta nguvu ya kutosha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaomba tu kwa Nyakati ya Pili, ili nikirudi hapa nipambanue kidogo. Nyakati wa Pili mlango wa 20, alafu uanze ule mstari wa 14. Kuna kitu nataka tuunganishe pale. Nyakati wa Pili 20:14. Soma.
Ndipo Ahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa mwana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa maana vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Inatosha. Tangazo linapita sasa kwamba msiogope. Huyu jamaa au huyu nani ambaye Roho wa Bwana amemuijilia, huyu mwana wa Yehieli, Roho wa Bwana alipomuijilia, Roho wa Bwana akazungumza kutoa tangazo kwa Yehoshafati na Israeli wote kabla ya wakati wanaelekea kwenye eneo la kivita, wajenge kwenye ufahamu kama inavyotakiwa leo kwamba vita si vita vya kwenu, vita ni vita ya Mungu. Mnakwenda vitani, Lakini tujue au mjue kwamba vita ni vita ambavyo vinahusiana na Mungu. Sasa hebu fikiri zamani za kale bado vita vilikuwa ni vya Mungu. Na wakati vita vyenyewe sehemu nyingine au sehemu kubwa vilitumika upanga, lakini bado inaitwa vita ya Mungu. Kwa nini? Hakuna, maandiko yanasema hakuna mtu yeyote, yani Mungu akamwambia nani? Yoshua akamwambia mmoja wenu atawapiga 1000. Hata ukitathmini kiharaka kiakili, huyu mtu atauaje watu 1000? Ina maana wao wamefungwa? Hapana, hawajafungwa. Lakini ili ujue ni vita ya kimungu, ni watu 1000 ndio kiwango cha shujaa mmoja wa Kiisraeli. Sasa wewe fikiri watu 1000. Alafu uzuri wa Mungu, maandiko yakatimizwa, Bwana Samsoni akawa 1000. Ukisoma mashujaa wa nani? Wa Daudi, mwingine akaua 800, mwingine 600, mwingine 300. Yaani kwa namna ya ajabu mno. Sasa lakini hata ukiangalia watu 300 bado ni wengi na wana silaha zao. Mwingine akasemekana akaua mpaka upanga yani mkono ukaparalyze, upanga wake ukashikamana na mkono wake. Mtu huyu mmoja, yani ameua kiajabu. Maandiko yanasema Bwana akafanya wokovu mkubwa siku ile, au wokovu mkuu siku ile. Lakini ukiangalia tangazo linasema vita ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi ni hivyo hivyo. Ndio maana sasa sisi, alafu sasa hivi vita vyetu ni vya kiroho. Hebu tuone kwenye Efeso ngapi? Efeso 6:10.
Nitasoma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Inatosha kabisa. Nilichohitaji pale ni tangazo linalosema kwamba vita vyetu si juu ya nini? Damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa kiroho. Ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe basi vita vyetu ni vya kiroho na silaha zetu ni za kiroho. Wenzetu Agano la Kale vilikuwa vya kiroho, lakini wakati huo huo wanatumia silaha za kimwili. Kilichowapasa sana ni wao kuchukua wazo la kiroho kwamba wako chini ya Mungu na mpiganaji ni Mungu, hata kama wanatumia panga zao au sime zao, lakini bado zinatumika kwa uwezo wa kimungu. Ndio maana iliwezekana mtu mmoja akaweza kuwaua watu 1000 bila shida yoyote, kwa sababu vita vilikuwa vinafanyika na Mungu. Sasa tumeambiwa tuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na sisi ili tufanikiwe lazima tuwe watu wa rohoni. Na ndio maana kiongozi wa vita ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja nataka niliongezee pale, alafu tuone sasa, ili hata kama sitaenda mbali sana uweze kupata mwanga kidogo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 2, alafu mtu mmoja asome mstari wa 10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Mungu, nia ya Bwana amwelimishe?
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Amen. Sasa hapa pana kazi kubwa sana hapa kwenu. Ili uweze kufanikiwa sasa, lazima utoke kwenye eneo la kuwa mtu wa mwilini na kuwa mtu wa rohoni, ili uweze kupokea taarifa za kiroho. Maandiko hapo yanasema wazi kwamba mtu wa tabia ya mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni, kwa sababu yenyewe yanajulikana kwa jinsi ya rohoni. Akasema mtu wa mwilini mambo ya rohoni kwake ni upuuzi, hawezi kuelewa. Kwa hiyo basi Roho Mtakatifu anahitaji kufunua siri. Hakuna mtu anaweza kumwona Ibilisi kwa macho ya kawaida au kwa masikio ya kawaida, isipokuwa masikio ya rohoni, macho ya rohoni yatakupa taarifa kamili kwamba kuna utendaji wa kiroho unaoendelea katika mazingira unayoishi, au katika eneo lolote ulipo, au katika safari yako, au katika huduma yako, au katika kila unachofanya, sababu Roho Mtakatifu anashughulika na maisha yote ya namna zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi tunahitaji sasa kushirikiana na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kudhamiria, kukusudia wenyewe sasa kuwa watu wa rohoni. Jilazimishe, yani jipambanie, ubadilike, utoke katika hali ya tabia ya kawaida ya asili ya kibinadamu, ili uingie kwenye eneo la kiroho sasa, ili uweze kuhisi na kupata taarifa za kiroho. Siku moja mtu mmoja aliniambia, sasa mchungaji, mimi nitasikiaje sasa? Nikamuuliza, unayo masikio? Akasema ninayo masikio. Nitaonaje? Nikamwambia una macho? Akasema nina macho. Nikamuuliza, nani huaga anakuambia macho yako yaone? Eti sina macho yako? Hebu fikiria, nani anayeongoza macho yako? Eh? Nanivunja moyo. Nani anaongoza maisha mwenzie? Eh? Nani anayeongoza masikio yako? Ni wewe mwenyewe, si ndio? Je, katika uumbaji, ina maana Mungu alipoumba utu wa ndani wa rohoni hajampa masikio huyo mtu wa ndani? Nikamwambia Mungu ni mwenye haki, hawezi kuhukumu. Hata mhukumuje kiziwi na kipofu kwamba kwa nini hukuona na wakati amemuumba yeye mwenyewe. Nikamwambia Mungu anapozungumza habari ya masikio ya rohoni, anapozungumza habari ya macho ya rohoni, anajua huyu mtu ana macho ya rohoni, anajua huyu mtu ana masikio ya rohoni. Kwenye maandiko hapa kuna eneo moja ambalo linaonyesha kitu fulani pale. Kwenye kitabu sasa cha Mathayo 13 kuna andiko moja liko pale ambalo unaweza ukaliona vizuri. Unaye masikio, wewe mwenyewe hutaki kutumia masikio yako. Ukijifanya oh, mimi sisikii, unayo masikio ya kutosha. Mathayo 13:13, anza pale.
13:13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Amina. Tosha mpaka hapo. Hebu angalia maandiko. Unabii unaonyesha kabisa kwamba unayo masikio na unayo macho. Hapo ukiangalia anasema kusikia mtasikia lakini hamuoni. Kuangalia mnaangalia lakini hamuoni. Kusikia mnasikiliza lakini hamsikii. Lakini kwa chini akatoa matokeo kwamba wameafumba wenyewe macho yao. Yaani wewe mwenyewe unazima masikio yako, unafumba macho yako. Akasema wameyafumba macho yao wasione, kwa macho yao wakaelewa, wakasikia kwa masikio yao wakafahamu, wakaongoka, alafu nikawaponya. Kirahisi sana mtu anaweza akasema hasikii, kumbe anasikia. Hakuna mtu ambaye hana masikio. Na ndio maana Mungu ametenda kila kitu kwa ukamilifu. Maana anasema Mungu akaona kila kitu alichokiumba ni chema.
Akakifanyia uthibitisho, kina ubora, kina uwezo wa kuleta matokeo kwa mhusika. Kwa hiyo unaye masikio kabisa. Kwa hiyo hata kusikiliza sasa hivi unasikia tu rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiniuliza sikio lako nani anakuambia hebu litege likae hivi, utajua mwenyewe jinsi ya kuweka sikio lako, jinsi ya kuangalia. Na ndio maana wakati unaabudu, ruhusu mtu wako wa ndani asikilize. Rudi ndani, ingia rohoni, utaona masikio yanafanya kazi. Ruhusu, tunaweza kufikiria, kumbe nina masikio yapo. Lakini ukijifanya huna, sasa Roho Mtakatifu ataanza kuzungumza, ataanza kukupa maelekezo, alafu utashindwa kuyaelewa. Lakini sio kwamba umeshindwa kuyaelewa, hapana, hukutaka kuhakikisha kwamba unaona na kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana? Naona umechoka kweli. Jamani, kajoto kazuri, kanavuta na kausingizi TV. Lala vizuri. Lakini basi timiza unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia unabii unatembea, hauchelewi, lazima utimie. Alafu uzuri wa masikio yako, alafu na macho yako. Kuna kitu fulani zamani nilikuwa nasikia kwamba mtu akifa, wale waizi wa zamani kabisa, nilikuwa nasikia wakimuua mtu wanamuua macho. Kwa nini walikuwa wanamuua macho? Labda kama mwahi kusikia kitu kama hicho. Karibu.
Kwa sababu yale matendo yote wanayoyafanya yananaswa na macho yake.
Mzee kule nyuma. Karibu. Sijakusikia vizuri.
Mimi macho huwa inampiga mtu picha wakati akiwa nani, ikiwa hai.
Na wewe unasemaje tena? Nashukuru. Na wewe?
Yaani kwamba matendo yote yale waliokuwa wanayafanya yule alikuwa anayaona, kwa hiyo yanabaki kwenye macho.
Mbona eti? Kwa hiyo hata hapo unaponiangalia unaninasa picha, si ndio? Au sivyo? Hebu sasa tuongee sasa kirahisi sasa. Mbona unakasirika? Kwa hiyo ukijifanya hujafundishwa, macho yako yatakuumbua yenyewe. Kweli si kweli? Na sikio lako limerekodi, halirekodi. Oh, jamani. Bwana Kidole unanisikia? Una masikio rohoni? Una macho rohoni? Ah, sasa. Safi kabisa. Hakuna ujanja. Masikio yako na macho yako yatanasa. Kwa hiyo ukijifanya hutaki kuona, lakini ile unafanya hivi imeshanasa. Mbona sasa umeyafumba? Kwa nini Mungu akaona watu wamefumba macho yao? Aliona kuna wakati walikuwa wanaona, au baadaye wakafanyaje? Wakafumba. Kwa hiyo wale waizi wa zamani walijua kabisa kwamba haya macho ya huyu ndugu tuliyemdhulumu lazima tuyapasue ili tuondoe ushahidi wa kila namna. Ila kwa sasa hivi teknolojia imeendelea sana, kwa hiyo wakiamua kugharamia watakupata tu. Sema kwa sababu ya gharama na mambo mengi ya kibinadamu, ndio maana matukio mengi hayakamiliki. Lakini kwa sasa hata ufanyeje unajulikana tu, hata utoe ushahidi wote. Hapa kuna picha nyingi zinatembea. Kwa hiyo wakati unafanya tukio picha ziko tu, ni mitambo wanaweka tu, watu wananasa picha zako, basi wanakukamata kama kule utaamua kugharamia. Kwa hiyo hakuna jambo la siri. Kwa mbingu nazo, wewe unaonaje kiteknolojia? Mbingu ndio ziko nyuma sana. Hivi chanzo cha teknolojia ni wapi?
Ubongo mwanadamu. Ubongo mwanadamu.
Mbona sasa watu waongee jamani? Yaani unaona kama nasikitika, hivi mchungaji anaongea nini? Kwa sababu safari ya mbinguni hautaki kupigana mwenyewe. Sasa mimi sio mbeba mizigo ya watu. Mimi nimeitwa kama mwalimu, mfundishe mtu kweli, mfanye au nani? Na Yesu akasema mwenye kubeba mizigo ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukiona mzigo umekulemea sana, kimbia kwenye namba ya Yesu. Mpigie simu, mjulishe. Atakujulisha mahali mtakapokutana, alafu utamwachia mzigo wako pale. Lakini mimi hapana kwa kweli. Zamani nilipokuwa Selila kule nilikuwa nateseka sana. Yaani nilikuwa napata shida mpaka roho inaenda mbio. Yaani ilikuwa sipata ufahamu mpana zaidi. Mzigo wa kila mtu ulikuwa unanilemea. Mtu akichelewa ibada, mtu akianza kuyumba kwenye wokovu, ikawa inaniumiza. Mwisho nikasema, la, hii tabia gani? E Mungu, ondoa mzigo, kila mtu abebe mzigo wake. Na Yesu ndio mbeba mzigo, abebe mzigo wa watu. Mimi niwe mchungaji, ni mwalimu, ni nini na kila kitu. Lakini kukamatwa na mzigo wa mtu hapana. Mungu akasikia, akaondoa wa. Ukipiga hata kizunguzungu pinginga, Hainiumizi na kuangalia tunasikitika, lakini hainitii pressure. Kwa hiyo siwezi kubeba mzigo wa mtu. Mzigo wangu mwenyewe ni mzito kuliko. Yaani nafsi yako yenyewe ni mzigo mkubwa. Kubeba mwenyewe mpaka ufikishe panapo kwenye usalama sio mchezo. Ukitaka jaribu uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unafikiri sio mzigo? Kwani Yesu alilia na huzuni kiasi cha kufa? Alikuwa anamlia mtu mwingine? Anamlia baba yake na mama yake, wanafunzi. Yeye mwenyewe anaambia mnanilia, kila mtu ajilie mwenyewe, kama tulivyofundisha asubuhi. Jililie nafsi yako. Hakuna nafasi ya kuililia nafsi ya mtu ikakubaliwa. Nani amekudanganya? Hata ujifanye nalia kwa ajili ya mke wangu. Wai, maombi yenyewe anafika tu hapa naishia pembeni hapo tu. Alafu shetani akikuangalia anafanya tu. Wewe hajielewi vizuri. Unamlilia mke wako? Ngoja akufanyie manyanga, alafu pepo ampagae. Mungu aanze kuruhusu majanga, akutwage makofi uone kama utamlilia tena. Lazima ujililie nafsi yako. Kuna sehemu ya kumsaidia na ana sehemu yake maalum. Kila mtu ana sehemu ya kubeba mzigo wake mwenyewe. Ndio maana vita vya kiroho ni vya mtu binafsi. Kwa hiyo sasa hapa narudi tena kwenye Mathayo 4 sasa. Yesu amesema, neno la Mungu limesemaje? Mtu wa tabia asili hawezi kujua mambo ya roho, si ndio eti? Lakini mtu wa rohoni watambua. Unataka kuniambia wewe utambui? Lazima ukubali kutambua ili na wewe uweze kufanya kitu fulani. Sasa kwenye Mathayo 4 sasa Roho wa Bwana akatokea sasa, akachukua usukani wa mwelekeo wa maisha ya Yesu na safari ya Yesu. Yesu kama alikuwa na mipango kadhaa, mipango mbalimbali, mipango ya kazi, mipango si ya namna gani, Roho Mtakatifu alipoingilia kati akageuza mwelekeo, akamwelekeza jangwani. Iko siku na wewe Roho Mtakatifu atakugeuzia mwelekeo, atakwambia sasa si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka kwenda kuomba. Sasa hapo ndo unaanza kushindana sasa. Na naamini kabisa hapa kuna watu wanaamshaga alafu wanakataa. Wangapi ambao Roho Mtakatifu anaamshaga alafu wanajifanya wao ni wanapenda usingizi sana? Hebu inua mkono wako juu. Kuna siku Roho Mtakatifu alikuamsha ukasema ngoja kidogo, nimechoka leo sana. Alafu sema nitaamka baadaye. Baada ya muda ukalala mpaka kesho. Hebu jaribu kuinua mkono wako juu niangalie. Hivyo sio kwamba na hukumu hivyo, tunajaribu kuangalia uongozi wa rohoni. Alafu wengine wanaogopa. Kwa nini? Weka kwa hivi kama mwanafunzi wa shule ya msingi. Sawa sawa. Unadhani shida iko wapi? Kuna mtu anaitwa mdanganyifu. Sauti ziko mbili. Alafu anakuambia amka mafani. Alafu mwingine anakuambia alafu leo ulifanya kazi kubwa. Alafu ni kweli umefanya kazi kubwa eti. Alafu anasema ngoja kidogo. Kumbe ile ngoja kidogo inakuwa ngoja sio ngoja kidogo tena, ngoja sana. Nasikia tu mpaka asubuhi. Unaamka mpaka kachu. Kwa jina la Yesu, toka shetani. Hayupo, umemaliza kazi. Macho yako ya rohoni yameshanasa picha. Wakati amekuamsha na wakati umefanya nini? Umevuta shuka lako na kujitengenezea vizuri. Au hajajanasa? Eti wala wa mwisho mnaniona? Wakati unaamshwa, yule mtu alikuja kuamsha alikuwa haonekani na macho yako. Jamani. Lea, unanisikia? Wewe unaamshwa na Roho Mtakatifu? Umetii mara ngapi na umeshinda mara ngapi? Au kila siku tunaamka vizuri. Haleluya. Eti nana mama amekusaidia kukuficha, sawa. Wewe hujawahi kulala kila siku au umebadilika hata kidogo? Naam. Mara chache sana. Na hizo siku nyingine unamwachia nani? Sasa ninachotaka kujifunza au tujifunze, ile siku wewe umeshindwa kuamka ni siku kama ni timu yako ya mpira imefungwa, kama ni timu yako ya kiroho imeshindwa siku hiyo, kama ni eneo la vita la kukupa taji, siku umepoteza taji yako. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani kabla sijarudi kwenye Mathayo pale. Kwenye kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Hebu turudi tena pale Wakorintho, Naomba unisomee ule mstari wa ngapi? Wa 8 au anza mstari wa 7. 2:7 mpaka 9. Hebu soma.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Inatosha. Kwenye mstari wa 8 anasema mstari wa 8 anasema wa 7, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambaye Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Sasa kuna vitu ambavyo unavyoshindwa kushirikiana na Roho Mtakatifu, unapoteza vitu ambavyo vinaamaliwa kwa ajili ya utukufu wako na heshima yako. Ndio maana nilikuwa nakwambia hiyo vita vya kiroho hairuhusiwi mchungaji aingilie kati, wala mke wako wala mume wako, kwa sababu ni kwa ajili ya sifa yako mbele za Bwana, kwa ajili ya kuthibitishwa kwa utukufu wako. Akasema kwenye vile vita kuna vitu ambavyo macho ya mtu mwingine hajawahi kuona wala sikio lingine halijawahi kusikia, isipokuwa ni lile sikio ambalo liko kwenye uwanja wa vita. Hivi unanisikia ninachosema? Lakini ukianza kushirikiana na Roho Mtakatifu kwenye uwanja wa vita, utasikia maneno ambayo hakuna mwingine aliyesikia isipokuwa ni wewe mwenye sikio hilo hilo pale. Wakati Mungu anashughulika na Sauli, yale maneno yanakuja, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sauli alikuwa peke yake, lakini wale watu walikuwa wanatembea naye wao walianguka chini, wakahisi tu hofu na utisho na tetemeko, lakini sauti ile hawajaisikia. Sauti ile ilikuwa maalum kwa ajili ya Bwana Sauli au Paulo. Sauti ile ilikuwa ni sauti ya Yesu, ambaye baadaye ukisoma maandiko vizuri utamkuta mahali Paulo anasema ile sauti ilikuwa na thamani kubwa sana kwake. Maana maandiko yanaonyesha kwamba alichaguliwa. Labda nikupe ile andiko tena ili uangalie. Najaribu kukutengeneza vizuri uwe na hamu na hamasa ya kuwa mtu wa rohoni, ili ushirikiane na Roho Mtakatifu uweze kuyaona mambo makubwa yaliyo katika ulimwengu wa kiroho ambayo hakuna mtu anaweza kukusaidia kuyapata. Hebu fungua Matendo 22. Alafu nisomee mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 13 mpaka 16. Alafu utaona pale vitu vya utukufu ambavyo unahitaji kuvisikia.
Akanijia akasimama karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamwinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake.
Inatosha mpaka hapo. Hebu angalia maneno yalivyo pale. Mungu amekuchagua upate kuisikia sauti yake na kumuona macho yako yamuone yule mwenye haki. Hivi jamani, unafikiri Paulo anapohubiri haya maneno ni maneno mepesi? Mtu ambaye amezaliwa kipindi au ameokoka kipindi ambayo Yesu hayuko, alafu Yesu anamtokea, Yesu anatuma mjumbe wake Anania, anazungumza naye kwamba wewe sasa, akasema Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kuyajua mapenzi yake, kumuona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokaye kwenye kinywa chake. Huyu bwana Anania anazungumza mambo haya baada ya Yesu kuzungumza na Anania pia, kwamba naenda kumwambia Sauli mambo haya. Kwa hiyo ule uwanja wa vita utakuwepo mwenyewe pamoja na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni eneo la kiutukufu zaidi. Jamani, ukitaka kujua mambo ya kivita, nenda jeshini kwa ulize wanajeshi wanavyopewa nishani zao.
Wanavyopata nyota zao. Alafu waulize wanajisikiaje wanavyopewa hadhi zile. Waulize wanavyopigiwa zile sijui nini, yale makombora na nini, wanavyotukuzwa wanajisikiaje? Kitendo cha kuingia kwenye uwanja wa vita, kitendo cha kushinda eneo fulani la vita, ni eneo tukufu la pekee ambalo haipasi mwanadamu yote kukosa. Naona akasema yale mambo Mungu ameandaa kwa ajili ya utukufu wetu, mambo ambayo sikio halijasikia. Haipasi mchungaji kusikia mambo yako hayo, haipasi mtu mwingine, ni wewe na Yesu muwasiliane ili uelewe mambo ambayo amekukirimia wewe, amekuchagua wewe mtu wa namna gani. Wakati Sauli anapewa ujumbe huo kwamba yeye ni chombo kiteule, kimeteuliwa na Bwana, kimewekwa tayari kwa kila kazi njema, apeleke jina la Yesu kwa mataifa. Hakuhitaji ushauri wa Petro, hakuhitaji upako wa Petro. Kila kitu alikipata live mbele ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kizazi chetu kinahitaji watu wa thamani pia, watu ambao watasimama kwa ajili ya kizazi hiki kushindana na anga la manabii wa uongo linalodanganya watu kwa kutenda ishara za uongo na maajabu ya uongo. Watu watakayefanikiwa kuleta mapinduzi ni wale ambao watashirikiana na Roho Mtakatifu, watajua vita ni ya Mungu, kazi hiyo ni ya Mungu, vita vile ni vya Mungu, na ni jambo la thamani kubwa na la utukufu kubwa mbele za Bwana. Hutumia macho yako rohoni na masikio yako rohoni yamuone macho, yamuone yule mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni jambo la juu mno, sijui unasikiaje. Siku moja nilisikia sauti kutoka mbinguni na naona mwendelezo taratibu. Wakati nimeingizwa ulimwengu, yani nikajisikia kama nikawa kama nimeingia ulimwengu wa roho, alafu nikaona kama niko angani ninapambana na shetani. Wakati napambana na shetani nikapata wazo la kurudi kuwachukua watu wengine wa kunisaidia, tukapambane wote. Wakati narudi sasa kumwelekea shetani, kama niko angani tunaenda wote vile na watu wengine, sauti ikatoka mbinguni juu ikisema, nawe utawasaidia wengi. Nikatulia pale, alafu nikashtuka. Nikasema, hii sauti ya Mungu nimeisikia moja kwa moja. Na siku nyingine nimesikia sauti ya Mungu ikitoka mbinguni hivyo hivyo. Na hiyo siku nyingine ambayo nimesikia sauti kubwa kutoka mbinguni, nimeshangaa tu ghafla nimeingia ulimwengu wa roho. Alafu nikasikia sauti kubwa kutoka juu kabisa. Yaani kama nimekaa hivi, alafu kutoka juu nikasikia mtafute Mungu. Nikatulia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhtuka pale, unaporudi kwenye ufahamu, ule uwepo unaokufunika unakufanya ujisikie mtu tofauti. Alafu uzuri ni kwamba saa hiyo ufahamu wako unakuonyesha sauti imetoka wapi. Hawi kama ndoto ya kawaida, inakuwa ni ndoto yenye utofauti, yenye ufahamu wa rohoni, yenye macho ya rohoni, yenye masikio ya rohoni, yenye mawasiliano ya rohoni. Kwa hiyo kila kitu unakipata kwa uhalisia kwamba Mungu amesema na mimi. Unaamka pale, hata kama ulikuwa umelegea kidogo, unajisikia jasiri, au unajisikia wa thamani, unajisikia una ubora, unajisikia wewe ni mtu pekee, unajisikia yani una vitu vingi. Ndio maana akasema Roho Mungu ametukirimia, amekusudiwa kutufunulia jinsi ambavyo vile ambavyo Mungu ametukirimia sisi. Kila mtu amekirimia jambo fulani hapa, na kila mtu anaruhusiwa kujionea mambo yake mwenyewe. Kwa nini unataka kujionea mwenyewe? Ili uone hadhi na heshima uliopewa na Mungu, ili usilegee, usilegeze mwendo kwenye vita vya kiroho, usiwe na huruma kwenye vita vya kiroho, usiwe mbabaishaji kwenye vita vya kiroho, kwa sababu ndivyo vinavyokupa sifa na thamani na utukufu mbele za Bwana. Ndio maana Yesu pale hakuwa na mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuwa na wazo wa mama. Ulimwengu wa roho hautapata mawazo ya mke wako wala watoto wako. Pale hakuna. Ulimwengu wa roho hakuna nafasi ya kukumbuka fedha wala chochote. Bali ni eneo la thamani ya juu, eneo ambalo fedha haina thamani, eneo ambalo mke wako hana thamani, eneo ambalo mume wako hana thamani, eneo ambalo ni Yesu ndio mwenye thamani ya juu. Sijajua unanielewa vizuri, lakini utakapoingia pale ndio utaona huo thamani. Ndio maana mtu alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu wakati ule. Bwana Yesu sasa, kwa sababu ya ule utukufu unayemfunika. Stefano akasema, ninaona mbingu zimefunuka Namwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mwisho akasema, Baba wasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Akasema rohoni, roho yangu naweka mikononi mwako. Akaweka mpangilio wa maneno hayo, alafu akamaliza safari. Hakuwa na muda wa kujitetea, maana kile kitu kilichokuwa anachokiona kilikuwa na utukufu mkubwa kabisa. Na hatuone kina Petro kusema na sisi tumeisikia na sisi tumeona. Hakuna mwingine aliyekuwa anaruhusiwa kuona ule utukufu isipokuwa ni macho ya Stefano tu. Bwana Yesu sasa, kuna vitu vya thamani kubwa mbele yako. Natamani ujiunge kwenye hili jeshi la kimapinduzi. Uanze kushirikiana sasa kwenye uwanja wa vita na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza vizuri kabisa. Atakupeleka taratibu. Hebu sasa turudi kwenye Mathayo pale tena kidogo, alafu namalizia sasa hivi. Maana sitaki nipoteze muda tena. Nataka tupate muda wa kuomba kidogo. Pale kwenye Mathayo 4 pale kuna mambo machache ambayo nataka tuangalie pale. Hebu angalia utendaji wa kiroho wakati alipoongozwa Yesu. Yaani nataka kukusanya yale maneno pale, alafu tuyazungumze kwa pamoja tumalizie pale, kwa sababu masomo yetu yanaendelea. Kwenye ule uwanja wa vita, Yesu alipofunga siku 40 hakukuwa na mchungaji anampangia. Ni vizuri kukua kiroho sasa. Usiwe mtu unayengoja kupangiwa kumtafuta Mungu. Usiwe mtu anayengoja kupangiwa maombi ya kufunga. Wewe uwe ni mtu sasa unayejitambua kuwa mtu mzima mwenye mipango ya kimaendeleo. Kama ulivyo na mipango ya kimaendeleo ya kiuchumi, uwe na mipango ya kimaendeleo ya kiroho au kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweke mkakati wa kila kitu. Uwe na wakati wa kusoma neno. Uwe na wakati wa kutulia kwenye uwepo wa Mungu. Uwe na wakati wako wa kufunga. Uwe na wakati wa kusoma, wa kuimba. Uwe, yani jitengenezee mazingira ya kushirikiana na mbingu binafsi. Tumeona Yesu pale alipoongozwa na roho nyikani, akafunga siku 40 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho akaona, akarudi kwenye uhitaji wa kawaida. Hakuna mwingine atakayeweza kumsaidia. Ghafla mjaribu akafika. Anakuona una njaa. Sasa hakuna kitu cha karibu isipokuwa ni mawe haya. Tunajua uwezo wa mwana wa Mungu ulivyo mkuu. Kama ndio mwana mwenyewe amulisha mawe haya yawe mikate. Yesu akarudi kwenye eneo la mawasiliano. Mtu hataishi kwa mikate, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Lakini hebu chukue tena tafakari kidogo. Ghafla tena akamuonesha miliki yote ya dunia kwa dakika moja. Fahari ya dunia. Hebu angalia utendaji wa kiroho ulivyo. Ni kama mawazo yanavyotembea. Sasa hivi mawazo yako unaweza kutembea mpaka Ulaya hapo ulipo. Kama una kumbukumbu ya mtu aliyeko Ulaya unaweza kumkumbuka ukarudi hapo. Kama ni mwalimu yuko shule anaweza karudi, kuna kitu amesahau shuleni, yuko hapa hapa. Najaribu kuleta utendaji wa kiroho kidogo. Ndio maana wakati Mungu ananipa namna ya kuomba, haya maombi tunaomba moto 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 moto. Wakati ule ilibidi niwafundishe watu waelewe ninachofanya. Wakati nilivyoanzishiwa huo muundo wa maombi hayo, nilikuwa naomba wakati huo huo kuna majina natakiwa nitamke. Maana nilishagundua wanaonishambulia. Na kwa sababu tuko kwenye mikesha na sikupaswa kumjulisha mtu mwingine anayefanya mashambulizi ya kushambulia mtu namna gani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanipa mbinu kwamba unapotaka sasa kuomba sasa hadharani na maiki, weka moto moto, lakini kati ya neno moto na moto kuna maneno mengi yanatembea kama mawazo pale. Mwangalie angalia mawazo yanavyotenda kazi. Yaani nikisema moto, kabla sijasema moto, moto ya pili, yani nimezunguka sehemu mbali kwa haraka haraka kama mawazo yanavyotembea. Sasa nini katika roho? Oh, moto moto moto. Sasa hivi naangalia macho yangu, naangalia yule, piga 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 piga, lakini moto piga fulani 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 na wengine wengi. Na niliona matokeo. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, ghafla sijui kwa spidi gani shetani akampeleka Yesu, akamuonesha miliki yote chacha. Ukianguka kunisujudia nitakupa hivi vyote, maana viko mikononi mwangu. Akajibu tu pale pale, pam pam, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kufumba na kufumbua, ghafla akampandisha kwenye kilele cha hekalu. Yuko jangwani kule, lakini kwa hatua haraka haraka yuko kwenye kilele cha hekalu. Bwana Yesu sasa, hebu fikiri ule utendaji wa kiroho.
Alafu akamwambia sasa, akamwambia jitupe tu chini, imeandikwa atakuagizia malaika zake mikononi mwao atakuchukua usikajikwaa mguu wako katika jiwe. Yaani hivyo mtu umekaa pale, vita vinaendelea, vinakimbia spidi kubwa, angeshinda pale pale, anarudi kutoka mlimani au jangwani na aibu ya milele. Yaani ni vitu vya ajabu. Ndio maana vita vya kiroho ni vita vya kutisha kuliko vita yote, sababu vina uwezo kufika miisho ya nchi, vina uwezo kufika popote kwa sekunde chache tu. Wewe fikiri dakika moja akamuonesha miliki yote ya dunia na fahari yake yote na uzuri wake wote na ladha yake yote, yani kufumba na kufumbua. Maana ni utendaji wa kiroho. Hebu tafakari tena utendaji wa kiroho wa ajabu wakati wa parapanda ya mwisho. Maandiko yanasema kufumba na kufumbua, parapanda imelia, watu wameshafufuliwa, kufumba na kufumbua, wameenda mbinguni, wameshakutana na Yesu, yani wameenda siku nyingi, kufumba na kufumbua. Utendaji wa kiroho ni wa juu sana. Ndio maana utendaji wa kiroho hauhitaji uzembe, hauhitaji ubinadamu. Ndio maana ukitaka sasa kushindana na anga la kiroho, pambana na anga la kiroho kwa kanuni za kiroho. Shetani akikimbia mbio, una spidi ya kushindana naye na ukamshinda, maana na wewe ni mtu wa rohoni. Lakini ukishindana naye kimwili, oh, mpaka usome Biblia, imeandikwa maskini ameshakufunga tayari. Lakini ukiingia rohoni sasa, spidi zinaendana, mashindano yanaendana, kunakuwa na spidi sawa, mizani sawa, ila wewe itakuwa na upako wa kiungu. Kwa hiyo ya kwako itashinda tu. Yaani ameshaandikiwa kushindwa, isipokuwa sasa lazima wewe umsababishe ashindwe, udhibitishe kushindwa kwake. Kwa hiyo tunahitaji kuona kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, ngome zinaanguka, kufumba na kufumbua, watu wanafunguliwa, kufumba na kufumbua, unafanikiwa, unavuka. Usichukue utendaji wa kiroho. Ndio maana ni vizuri kutega sikio la kiroho, macho ya rohoni, maana utakachoona ni kitu cha ajabu cha spidi kubwa. Ukitamka neno kwenye ulimwengu wa roho, pa linaenda mbali mno, yaani hauwezi kueleza spidi yake, kwa sababu ni utendaji wa kiroho, tena wenye uwezo wa kiungu. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu, shirikiana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natamani sijui, yaani nikikuwa sijui nikufanyeje, lakini siku moja utaelewa. Kulola alimbaga wimbo zamani, askofu wetu aliye Bwana aliyemtwaa akasema, mara nyingi ne hatuelewi kwa nini shida zatupata. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa, siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Hebu tuimbe kidogo. Mara nyingi tuma maiki ne hatuelewi kwa nini shida zatupata. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa, siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Turudia mara ya mwisho. Mara nyingi ongeza sauti yako kule nyuma basi.
Tupata furahi ndugu, mtazame Yesu. Siku moja tutaelewa, siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu. Siku moja tutaelewa. Amen. Siku moja utaelewa. Sasa utakapoelewa ndio hapo utakaporukaruka. Ila kama umeshindwa kufanya vizuri, basi utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziki zetu, mashambulizi yetu, vita vyetu, wala isikupe hofu sana. Wewe shiriki na Roho Mtakatifu. Utakapofunuliwa makusudi yake, lengo lake, utukufu ambao umeandaliwa mbele yako, haleluya, utaanza kusema heri mimi, heri na kushukuru Bwana, maana umenipitisha kwenye mashambulizi makubwa magumu, maana ulitaka kuniheshimu sana. Maana popote pale unakotakiwa kupata hadhi ya juu, lazima mashambulizi yako yawe makubwa ili upate kuheshimiwa zaidi. Siku moja utafunuliwa, ndipo utakapothibitisha kwamba hakika dhiki yako ilikuwa na thamani kwako. Tusimame.
Weza, weza ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo. Umeweza,
Weza, weza ajabu damuni mwa Yesu. Umeweza, weza, weza ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Umeweza, weza, weza ajabu damuni mwa Yesu. Umeweza, weza, weza ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Umeweza, weza, weza ajabu damuni mwa Yesu. Umeweza, weza, weza ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Umeweza, weza, weza ajabu damuni mwa Yesu. Umeweza, weza, weza ajabu.
Zama rohoni, kutana na Roho Mtakatifu. Kwenye uwanja wa vita unamhitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji uwepo wake, unahitaji ushirika wake, unahitaji nguvu zake, unahitaji upako wake, unahitaji miujiza yake, unahitaji uongozi wake, unahitaji ushauri wake. Roho Mtakatifu anakusikia. Hebu jiachie katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Toa sauti yako mbele za Bwana, jiachie. Jiachie mbele za Roho Mtakatifu. Ruhusu hisia zako za rohoni zifanye kazi. Ruhusu mguso wa ndani, jiachie. Jiachie unapoomba. Jiachie kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu aguse ndani mwako. Roho Mtakatifu akuuishe. Roho Mtakatifu atende maajabu. Roho Mtakatifu aguse masikio yako rohoni, aguse macho yako rohoni, aguse anga la kiroho linalokuzunguka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 anatembea huo. Moto wa Roho Mtakatifu unashuka. Haribika shetani. Kazi za kuzimu, kazi za magonjwa, kazi za mauti, kazi za wachawi, kazi za mafrimason, kazi za maajenti, na ziharibu kwa jina la Yesu. Toka shetani. Toka ibilisi, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Zama rohoni. Kutana na Roho Mtakatifu. Shirikiana na Roho Mtakatifu. Pata mguso wa Roho Mtakatifu. Guswa na Roho Mtakatifu. Guswa kwenye ndoa yako. Roho Mtakatifu aguse kwenye elimu yako, kwenye uchumi, kwenye afya. Moto unatembea. Moto unaangusha ngome. Hakuna anayeweza kushindana na Roho Mtakatifu. Haleluya, Roho Mtakatifu. Haleluya, Roho Mtakatifu. Haleluya, Roho Bwana. Gusa, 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 gusa Roho Mtakatifu. Gusa Roho Mtakatifu, tembea. Kwa jina la Shetani unamsikia, toka. Lucifer, haribika kwa jina la Yesu. Weka shetani kwa jina la Yesu. Moto. Moto. Moto wa shetani. Toka aga. Wewe chini unanisikiza. Moto huo, angalia unavyoungua. Haribika, toka aga. Ye mizimu, mauti. We mauti, toka. Hamaraka kwa jina la Yesu. Uwezo wa shuka. Moto. Moto huo, toka chini. Aga, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana tembea ndani mwako. Uponyaji unatembea. Uwezo unatembea. Angusha ngome. Angusha mizimu. Angusha wachawi. Angusha mauti. Angusha Freemason. Angusha chuma ulete kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto unashuka huo. Aga, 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 aga. Aga Lucifer, toka, achia, achia. Achia, toka. Uwezo unatembea huo katika jina la Yesu. Haleluya, Roho Mtakatifu. Haleluya, Mwokozi wa ulimwengu. Ninakubariki Mfalme mkuu. Wewe ni jawabu. Wewe ni wa pekee Yesu. Wewe una uwezo wa ajabu. Katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, moto. Hebu ingia rohoni, endelea kumruhusu Roho Mtakatifu atembee. Mkono wa Bwana shuka ndani mwako katika jina la Yesu. Bwana akutane mahitaji yako kwa jina la Yesu. Toka chini, achia maisha yake. Bwana akutane mahitaji yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto huo. Toka, achia. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana juu yako. Katika jina la Yesu Kristo, moto unashuka. Moto unashuka, huharibika shetani. Kwa jina la Yesu, Bwana aguse maisha yako. Mkono wa Bwana unashuka ndani mwako katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Endelea kuomba basi kidogo. Tunamalizia kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana kugusa maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana kugusa maisha yako. Katika jina la Yesu, moto unashuka huo. Moto unashuka juu yako. Roho Bwana gusa maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, moto unashuka huo. Mkono wa Bwana tembea ndani mwako katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Jitahidi kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina Shinda, haribika, toka, achia watoto wake. Shikilia, achia, achia. Hama. Wewe katika jina la Yesu. Haribika shetani kwa jina la Yesu, ufunguliwe. Mkono wa Bwana ushike katika jina la Yesu. Bwana aguse maisha katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana aguse maisha katika jina la Yesu. Moto unashuka juu yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto huo. Moto unatembea katika jina. Toka chini, hama. Hama kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina, toka chini. Haribika kwa jina la Yesu. Moto. Moto unashuka huo, haribika. Toka kwa jina la Yesu, ufunguliwe. Funguka kwa jina la Yesu. Moto unashuka, haribika kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naangusha ngome za kuzimu. Haribika. Toka ibilisi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haribika, haribika, haribika. Toka, hama. Uwezo huo. Uwezo wa ushindi mwako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ugusa maisha katika jina la Yesu. Moto unashuka huo, haribika. Hama shetani kwa jina la Yesu. Haribika ibilisi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ngome zinaanguka hizo, ngome za kuzimu zinawaka moto. Kwa jina la Yesu. Hama ibilisi kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika, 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 haribika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo unagusa ndani mwako katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo naangusha ngome za kuzimu. Ngome za wachawi na majini na mizimu. Haribika kwa jina la Yesu. Toka chini. Agaraka. Moto huo unashuka. Moto unashuka huo, moto unashuka. Haribika kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Moto unatembea huo, uwezo unashuka. Uwezo wa Bwana unatembea kwa jina la Yesu, ufunguliwe. Moto unashuka, haribika shetani, ondoka. Achia, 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 achia. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika shetani, toka chini. Hama kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ushinde katika jina la Yesu. Uwezo tembea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naangusha ngome zote za mauti na kuzimu. Toka haraka, toka, safisha. Maliza, toka, rudi ulikotoka katika jina la Yesu. Moto unashuka huo, haribika ibilisi, haribika chini, haribika pepo, haribika mauti na kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto huo, moto unashuka kwa damu ya Mwana-Kondoo, naangusha ngome za kuzimu. Haribika ibilisi kwa jina la Yesu. Ondoka shetani kwa jina la Yesu. Toka mauti, haribika kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unashuka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ufunguliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, naangusha ngome za kuzimu, mashambulizi ya mauti na kuzimu, haribika shetani kwa jina la Yesu ufunguliwe. Kwa jina la Yesu weka huru kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka aga, aga Lusifa kwa jina, kwa jina. Ngome zinaanguka hizo, ngome zinaanguka hizo kwa jina la Yesu. Ngome zinaanguka kwa jina la Yesu. Ngome zinaanguka kwa jina la Yesu. Toka ama, achia mume wake kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake na ndoa yake. Toka Lusifa, hama. Uweza huo, moto, moto umeshuka huo, naangusha ngome za kuzimu, kazi za wachawi na majini, mapepo wa Freemason, haribika, toka, rudi ulikotoka, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Hallelujah. Moto unashuka juu ya ufahamu mtu huyu. Moto unashuka juu ya haribika sasa. Moto unashuka, achia, achia, achia ufahamu. Ondoka, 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 aga. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto unashuka. Teketea shetani, teketea ibilisi, teketea jini. Haga! Toka machi mtu huyu, achia ufahamu wake. Achia nafsi yake kwa jina la ufunguliwe. Wewe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto unashuka. Toka! Hama! Chia sasa, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu moto unashuka. Haribika shetani kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mama, sijakwambia ondoka. Moto, moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika, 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 haribika. Endelea kumwombea huyo taratibu, maana ni mara ya kwanza. Kwa hiyo endelea kumwombea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ufunguliwe sasa. Moto unashuka sasa. Haribika shetani, haribika ibilisi, haribika chini, toka chini, hama. Mzee mkono naomba usiondoke, tusalimiane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribika, ondoka, toka chumba hilo, hama. Moto huo. Haya, ondoka. Wewe Jina la Bwana Mungu nimtumikiaye. Halo rafiki yangu, hey. Muone yule mzee pale, mzee Molele. Huyo hapa naye alika msalimie kidogo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muone huyo kijana. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika shetani kwa jina la Yesu. Toka, hama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka juu yako. Achia nafsi yake, achia maisha yake. Ondoka Lucifer, fanya haraka. Aga. Uwezo unashuka ndani mwako. Ngome zinaanguka zilizobaki ulimwengu wa roho. Ninakuharibu shetani. Teketea ibilisi. Teketea jini, teketea pepo, teketea jini, teketea mauti kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika sasa, teketea shetani, teketea ibilisi. Hama! Mwachie binti, achia nafsi yake. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu za Mungu juu yako. Uzima unashuka juu ya mtoto wako, juu ya mume wako. Moto unashuka, naangusha ngome za kuzimu, ngome za mauti na kuzimu. Haribika shetani kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika sasa, mwachie mtoto, achia afya yake, achia nafsi yake, achia, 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 achia. Toka! Hama ibilisi. Funguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Sema amen. Naonaje? Kwa jina la Yesu, ondoka. Sogeni kidogo upande huu kwa ajili ya speaker. Sogea upande huu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguliwe sasa na kuwekwa huru. Na ruhusu mkono wako juu ya mtoto huyu kwa jina la Yesu, mwachie. Toka ndani mwake. Hama. Funguliwe na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelee kumwombea kwanza kwa utulivu. Usimuonao sura yake ilivyo. Sura inataka irudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo aendelee kukaa hapo ombeni. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika shetani. Toka aga. Fungulia na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Sema amina. Ubarikiwe sana. Unajisikia maliza.